Vipi?
Siwezi. Nimeshindwa kwa sababu mimi ni mwanamke.
Mbona mimi nimeweza? Na mimi ni mwanamke kama wewe. Mbona nimeweza kufanya hivyo kwa mume wangu? Kwa nini wewe ushindwe?
Jaribuni kunipata muda.
Hapana, muda utakugharimu.
Mbona hujalala mpaka saizi?
Ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila kona ya nyumba.
Umeangalia chumba cha kwanza na cha pili?
Ulikuwa unafanya nini wakati huu ni muda wa kulala? Hivi hii nyumba ina usalama kweli? Nazungumza na wewe.
Mimi hii nyumba nilikabidhiwa na mama. Kwa kuwa aliona hali yetu ya ugumu wa maisha, hatutoweza kulipa kodi. Na ndio maana akanikabidhi hapa. Hiyo ni hofu tu kwa kuwa ni mara ya kwanza tunalala hapa.
Sawa.
Mke wangu. Wewe umefikaje huko? Eh? Nazungumza na wewe. Huku umefikaje ikiwa nimekuacha ndani? Mke wangu. Hebu nisikilize, nazungumza na wewe.
Unaenda wapi mume wangu muda huu?
Naenda kuvuta sigara.
Sawa mume wangu, acha mimi nilale.
Si umefika huku?
Umeangusha kiberiti?
Asante. Naenda kuvuta sigara.
Sawa.
Ili swala linawezekana? Linawezekana kwa haraka? Kwa nini haliwezekani kwa haraka?
Kaka, lakini nilikwambia kuhusu jambo hili, lakini hukunisikiliza. Unaona?
Kwa hili tusilaumiane.
Ukisikia kukua ndio huko binti yangu, utabeba mengi sana.
Mama, nampenda sana mume wangu. Sitamani kumpoteza hata mara moja.
Inabidi itokee ili kuza ulichokianzisha mwanangu. Hem, njoo kwanza, sogea mwanangu, sogea. Maza mwanangu, najisikia vibaya unavyokuwa hivyo. Pole mamangu.
Nara chizi we.
Dada, naomba ongee nao mwanao.
Nimeshazungumza naye, amekubali na atafanya kwa wakati.
Tena mwambie afanye leo leo. Hilo jambo likamiliki. Mume wangu anaangamia. Na mimi kwa hilo sipo tayari. La sivyo.
Tutaweka mpango wetu. Hivi wewe unasubiri nini? Umegewa hadi nyumba na dada yangu. Unashindwa wapi?
Mjomba, siwezi. Nishakwambia tangu hapo mwanzo, siwezi. Kama vipi niwarejeshee hii nyumba?
Acha upuzi wewe. Acha upuzi kabisa. Tutakuja kufanya wenyewe hiyo kazi. Na tukiona tunashindwa, tutamruhusu aingie ndani na kutawala. Maana unajua kabisa ni kazi rahisi kwake.
Nisikilize mjomba, mimi kwako ni kama mama, na siku zote mama lazima aheshimiwe. Huyo mwanamke hakufai hata kidogo.
Mjomba, siwezi kuolewa kwa sababu mwanamke huyo kabla sijamuoa nilikuja naye kwako na ukamuona. Leo nimemuoa na naambia kwamba mwanamke hakufai. Kivipi mjomba, mbona sikuelewi?
Usikuliona Ndiyo maana sikukwambia kwamba umwache, ila kwa sasa nimeona kuna hatari kubwa kutoka kwenye familia yake. Sasa basi, mimi kama mjomba nasimamia msimamo wangu, simhitaji huyo mwanamke, anatakiwa kurudi kwao.
Haliwezekani. Siwezi kumwacha mwanamke ninayempenda tena kwa dhati eti kwa sababu mjomba amesema. Hilo swala kwangu halipo na halitokuwepo. Mjomba, mahusiano mapenzi, mimi ndo najua ubaya wake, najua uzuri wake. Kwa hiyo sitaki tuingiliane katika mahusiano yangu. Niache kama nilivyo. Kama vipi unapita huko, mimi napita hivi. Mjomba, tafadhali na kuheshimu. Niache kama nilivyo na mahusiano yangu. Kama vipi ndugu wangu, mimi na wewe bora ufe kuliko kupoteza mahusiano yangu. Na kuheshimu.
Narabu.
Nisikilize mke wangu, tena unisikilize kwa makini sana. Nimepata sehemu ya kujishikiza siku mbili tatu hizi, ni kwa rafiki yangu, japokuwa ni sebleni, lakini tutakaa tu kwa kipindi hiki mpaka mimi nitakapopata kodi, na kuomba sana.
Mume wangu, hivi hiyo ni akili kweli? Unitoe hapo nipeleke kwa rafiki yako nikalale sebuleni, ikiwa mamangu amenikabidhi nyumba ya kulala?
Kwa sasa mama, hiyo itakuwa ni akili, tena itakuwa ni akili nzuri sana. Alafu isitoshe, sidhani kama ni wema, sidhani kama ni busara, sidhani kama ni hekima mimi kukaa ukweni. Hiyo ni aibu.
Kwa kipindi hiki ni sawa mume wangu.
Usiwe na haraka. Mwache afanye kazi yake kwanza.
Kaka, nisiwe na haraka kivipi wakati unajua mume wangu upo kitandani anateseka? Na unajua chanzo ni yeye. Unasubiria nini? Mimi nataka nikakamilishe.
Hapana, mwache afanye kazi mpaka ataposema ameshindwa yeye.
Siwezi. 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 Mnafanya nini?
Umekamilisha?
Wewe si unaulizwa?
Siwezi. Huyo sasa nampenda.
Mke wangu. Mke wangu. Una tatizo gani? Nazungumza na wewe, una shida gani? Na kwa nini unalia? Zungumza, kwa nini unalia? Eh? Kwa nini unapiga kelele?
Usiguse. Usifungue.
Kuna nani? Na kwa nini unanizuia kufungua mlango?
Usifungue.
Umeingia muda gani?
Muda ule ulikuwa unazingira nyumba ndio muda niloingia. Vipi mkono, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Unajua kwa Mungu kuna majibu mazuri sana. Kwa hiyo nilimuomba Mungu nikaswali. Ndio maana naona kidogo nina afadhali.
Vizuri, mwenye nashukuru Mungu uko salama.
Vipi utokako ni salama?
Ah, nilikotokako nitokako salama. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwako mume wangu.
Njoo hapa. Mlango.
Mume wangu
Una shida gani? Nani alikuwa anagonga mlango?
ni watoto tu mume wangu. Vipi mkono, unaendeleaje?
Si ushaniuliza, nimekwambia naendelea vizuri. Eh?
Kwani kuna ubaya kuuliza mara mbili mbili unaendeleaje?
Hakuna ubaya. Lakini ulishaniuliza. Mbona nitazama sana?
Nakupenda sana mume wangu. Na sihitaji uingie kwenye maisha yangu.
Mimi nakupenda pia. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, na ndio maana nimekuchagua kuwa mke. Kwa hiyo una thamani kubwa sana. Sawa sawa.
Sio mume wangu.
Dada, kama imeshindikana basi atangulie yeye badala ya wewe. Maana masharti madogo tu tumepewa lakini tunashindwa kuyatekeleza.
Hapana, huo utakuwa upendeleo. Mimi mume wangu tayari ashakuwa zezeta. Hivyo kwa nini akatee maagano yetu wakati tulikubaliana wote?
Sikia nikwambie, mimi hapa nimejaribu kila aina ya mbinu kumshawishi lakini imeshindikana. Cha ajabu sasa, unajua nini kimekukuta? Nimeishia tu kukumbatiana na mumewe.
Yule mzigo uliompeleka pale hawezi kazi.
Yule ni mzigo tu. Sikia mdogo wangu nikwambie, yule ni mzigo. Hii kazi ni kubwa sana. Haiwezi peke yake.
Niachie mimi, nitahakikisha namuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Safi sana. Sasa hivi umekuwa kiakili. Nakubali. Naipenda hiyo.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa nini wewe hujui? Makubaliano umeingia nayo huko, unataka kuja kuyavunja kilingeni kwangu?
Nakulipa lakini.
Sitaki malipo yako. Kazi yako utakuja kuniua tena. Naomba unisikilize, usije tena katika kilinge changu. Toka hapa, toka! Changamka bwana, nyia ovyo wewe.
Lakini mama.
Lakini mama nini? Si nimeshakuelewesha tayari? Uwe mwelewa mwanangu. Hivi kwa wanaume wengine mbona umefanya? Unashindwa nini kwa yule kikaragosio? Basi fanya kwa ajili yetu.
Mama.
Mwanangu mpenzi, wakati bora unakuja baada ya kuandaa wakati.
Unaamini ushirikina?
Kwa mujibu wa vitabu vya dini, ushirikina umeandikwa na hata mtume alilogwa. Kwa hiyo naamini ushirikina upo.
Ungeona usingekaa karibu hata na mimi.
Una maana gani?
Hangaikie shauri yako.
Umepona mkono?
Yaani hata mimi nimeshangaa. Ghafla tu yani. Japokuwa Kihoka alikuja kunichua. Sasa sijui ndo matokeo yake.
Wewe unamwaminije kuwa amekuchuna umepona mkono?
Sijui. Japokuwa hata mimi nimeshangaa kwa kweli. Hiki kilichotokea kimenishangaza sana. Natamani kujua kitu kutoka kwako.
Hakuna kitu mume wangu zaidi nakupenda.
Amepata pesa ya sisi kuhama hapa. Na tayari dayari nimempa kazi ya kutafuta chumba. Hivyo jiandae, ndani ya siku mbili tatu hizi tutaondoka. Na kama ataipata nyumba kwa haraka, basi tutahama kwa haraka. Nakupenda pia.
Pinki, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Naongea na wewe Pinki, leo nakuua.
Wewe vipi?
Siwezi. Nimeshindwa kwa sababu mimi ni mwanamke.
Mbona mimi nimeweza? Na mimi ni mwanamke kama wewe. Mbona nimeweza kufanya hivyo kwa mume wangu? Kwa nini wewe ushindwe?
Nishamalizana na Zezeta. Huyu yuko wapi?
Hata sijui. Mimi mwenyewe niko hapa namsubiria yeye.
Haya yote anasababisha na mwanao. Mbona mwanzo alifanya sawa? Kuna jambo nataka nikueleze. Mara nyingi uchafu husafishwa na maji. Hivi ushawahi kujifikiria vipi maji yakichafuka husafishwa na nini?
Mama, inabidi ukweli usemwe ili kunusuru tatizo lisije kujitokeza.
Shika adabu yako. Tena na adabu ikushike. Ili likifanyika ipasavyo bila tatizo lolote, hujui itakuwa nusura kwetu.
Mama, kuwa ni nusura kwetu.
Swaiba, unanichanganya unajua. Maana mimi ndo niko njiani na kuja huko kwako. Unaposema sasa nilikuwepo kwako nachanganyikiwa unajua. Hebu ngoja nikifika hapo kwako, sawa, unielezee vizuri Kiswahili chako hiko. Ah. Butua. Hizi bange au skanka.
Mke wangu Kioka ananichukuliaje mimi? Ananichukulia mimi fala eh? Kwa mimi sijui baya wala zuri, ananichukuliaje mimi? Si yeye alonitibia huu mkono wangu? Lakini yeye anasema hakuwepo Dar es Salaam. Sasa nani amenitibia? Wakati tulikuwa wote na akanitibia na akanipa dawa juu. Alichosahau kwamba mimi sikuumwa macho, niliumwa mkono. Kwa hiyo nilikuwa najua nani ananitibia. Eti anasema sio yeye. Nani sasa? Yeye hakuwepo Dar es Salaam, nani alonitibia mimi? Si nilikwambia mke wangu aliyenitibia ni Kioka. Kwamba mimi nilikuwa na akili timamu najua nani amenitibia, lakini yeye ananikataa anasema hajanitibia yeye. Nani sasa amenitibia mimi? Mimi mpumbavu kwamba sijui nani amenitibia. Sijui baya au zuri. Ubaya au zuri, niliona matibabu yake mazuri kwangu baada ya sekunde tu baada ya kunitibia. Alafu anakataa anasema sio yeye. Nani sasa? Ni nani mtu? Si nilikwambia mke wangu kwamba mtu fulani ndo amenitibia na ni Kioka. Anakataa anasema sio yeye, hakuwepo Dar es Salaam. Nani sasa amenitibia mimi? Kuna mtu mwingine zaidi yetu? Lile gari na nani? Nazungumza na wewe.
Ni ba mdogo aliomba aweke hapa.
Kwa nini hukunipa taarifa? Na kwa nini alete usiku? Nisikilize kwa makini sasa. Naenda kuzungumza na dalali. Iwe isiwe, lazima tutahama hapa. Umenielewa?
Sawa, haina shida mume wangu.
Kuna mtu kafukua nilipofukia. Hii imefanya kuzindua kilichozindikwa.
Sasa atakuwa nani wakati hili jambo tunalijua sisi?
Acha tuone giza litapoingia, tutajua nani ataiona vizuri kesho yake.
Ni wewe?
Nimefanya nini?
Kosa bani ya kwangu. Kwa nini msivunje hayo maagano yenu kwanza?
Ni ngumu ifi yangu, ningeweza ningefanya hivyo.
Shika mwili wa Fofo. Nimekuamini wewe, wewe unaweza ukamsaidia. Ningempatia Pinki angepayuka sana. Kijana wa watu anaangamia, na wewe ndio unaweza ukamsaidia. Naomba nisaidie katika hilo swala.
Oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Hello, hata simu hutaki kupokea. Hello, kosa dogo unanifokea.
Mama!
Mume wangu, kuna shida gani?
Hapa lazima tuame. Hapa lazima tuame.
Kwa nini mnafanya yote haya?
Kwa sababu muda umebaki mchache.
Sisi tunatosha, tukamzike haraka sana.
Kwa nini umefanya hivyo?
Ilitakiwa nianzie hapa nikamalizie kule.
Ina maana kuwa zezeta umeona haitoshi.
Inatakiwa kama tulivyopanga iende vile vile.
Kuna shiriki kubwa sana katika nyumba ile. Kwa maelezo yako, kaa na mkeo, zungumza naye vizuri. Kwa Allah inawezekana, ila kwambie kila kitu ili tujue tunaanzia wapi. Alafu shehe wangu, swala linasaidia sana.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu sana.
Usipofanya leo hii, kilichomkuta Fofo na wewe kitakukuta pia na mume wako. Na kama ulikuwa utaki, kwa nini usingekataa tokea mwanzo? Na kwa nini kwa wengine uliweza, unashindwaje kwa huyu?
Leo lazima nifanye, iwe isiwe, lakini naomba tu asiwe mzimu, ni bora aondoke.
Nimetoka kumzika Fofo, nasubiria sadaka nyingine kukamilisha agano. Usipofanya, nitafanya mimi.
Bwana Sheme, nakuona umependeza sana. Vipi mama yupo? Hebu acha msiara, nina shida na mama, yuko wapi?
Mkwe huyo.
Mama.
Mbona umeishia nje?
Amna, nilikuja kuwasalimia tu kujua nyinyi mnaendeleaje.
Karibu baba.
Asante mama, hamna shida. Mimi kwa kuwa nimewaona basi naomba niende.
Karibu baba.
Haya mama, naenda.
Butua, nakuhurumia sana. Katika familia tuliyoingia sio nzuri hata kidogo, kuanzia mume wangu mimi mpaka wenzao wote tupo katika hatari kubwa. Kama inawezekana, ondoka, nenda hata mbali huko, usionekane, maana watakuangamiza. Kwa sababu sasa hivi ni zamu yako kufa. Ndio maana nakwambia, yaani nipo chini ya miguu yako. Kama unawezekana kuondoka, ondoka. Laiti asingekuwa mke wako, ungekuwa ushakufa. Mke wako anakupenda sana, anakupambania. Ndio maana nikakuomba Butua, naomba uondoke, uende mbali. Ondoka.
Vipi mume wangu? Mbona nitazama sana?
Natamani kujua kitu kutoka kwako, na naamini kuna kitu unanificha kikubwa sana.
Jamani,
Sote hapa tuna macho ya ziada. Wewe G, mama yako yuko wapi?
Ameenda kufuatilia mambo yanayotuhusu.
Jamani, hii nyumba tutaitumia katika kufanikisha mambo yetu. Kadri tunavyozidi kuua, ndio tunatengeneza tunachokitaka. Hii ndio nyumba yetu ya familia na ambayo tutaitumia. G, ni zamu yako sasa kukamilisha ibada yetu. Inabidi uolewe tena sasa ili ukamilishe agano letu.
Hamna shida, nitaweza kufanya mjomba.
Na huu ndio mtihani wetu wa mwisho. Tukikamilisha ipasavyo, tunaenda kuishi tunavyotaka milele kwenye hii dunia. Wakuu wanataka damu ya mwisho. Mimi nimetoa mtoto wangu. Dada Zai naye amemtoa mume wake. Pinki amemfanya mumewe kuwa zezeta. Umebaki wewe G. Tunahitaji umuue Butua. Ukifanikisha hivyo kwa haraka sana, tunaweza kuishi tunavyotaka. Na hii nyumba tunakupa kama chombeza kwa atakaye kuoa. Utaishi naye hapa na kumwambia umegewa na wazazi.
Hakuna kitu mume wangu zaidi, nakupenda sana na wewe ndio furaha yangu, na hakuna kitu chochote.
Hivi yule mzimu kazi yake nini? Na mbona hii kazi atakiwa afanye yeye?
Hawezi chochote zaidi ya sisi wenyewe.
Mwanangu, mwanangu, chonde chonde, naomba ukahitimishe.
Napenda sana mume wangu, ndio maana nimeshindwa kufanya yote haya, ni kwa sababu nakupenda.
Unamwamini Mungu?
Ndio namwamini na natamani kujisafisha kwa sababu nahisi nanuka. Nishaoa wanaume zaidi ya watatu, na wewe nilitakiwa nikuue, na nimeolewa zaidi ya mara tatu. Nilitakiwa nifanye hivyo ili kutimiza agano.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim.
Na ile hela ya kodi niliichukua mimi ili wewe uweze kuja kuishi na mimi hapa ukweni, ili niweze kukuua na kutimiza agano. Naomba unisamehe mume wangu.
Usijali, kesho itabidi wote wafe. Hakuna kuremba mwandiko hapa.
Mimi sikulazimisha nyie, nyie ndo mlitaka msaada wangu. Mnashindwaje kumalizia masharti yaliyobakia ikiwa limebaki sharti moja tu? Mnataka niwafanye nini? Mnataka nianze na nyinyi? Nazungumza na nyinyi. Shindwa kufanya kazi inayotakiwa, basi tutakuonyesha kazi inafanyika vipi. Mlihitaji nyinyi huu msaada, mlihitaji nyinyi huu msaada, nasi tukawasaidia kwa masharti, na wote mliyakubali na mliyaanza vizuri, lakini sasa hivi mmoja wenu anayakataa. Kwetu sisi akiharibu mmoja, mmeharibu wote. Hatuhitaji chochote zaidi ya kile ambacho tumekipanga. Mkirudi hapa, mrudi na iko kitu, na hakikisheni yasipite masaa 48, nikiwa na maana leo ndiyo mwisho, kesho tunataka kuhitimisha.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote hapa duniani, na ukubwa wa Mungu haulinganishwi na kitu. Binti, zungumza kila kitu ili tuweze kukusaidia.
Kama ningemuua mume wangu, basi ningekamilisha kigezo kinachotakiwa, kwa sababu nishaua zaidi ya mara kadhaa.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Sisi kwenye familia yetu tuna mkoba ambao unahitaji damu, Kila mwanakikundi anahitajika kufanya hivi. Ni mimi tu nilikuwa nasubiriwa kuwafanya yote haya, na kama tungekamilisha kufanya haya, basi tungekuwa na uwezo wa kufanya chochote chini ya ardhi hii.
Pole sana binti. Uko tayari imani yako kumkabidhi Mwenyezi Mungu?
Niko tayari.
Basi sawa, jambo la heri. Tunaweza tukaenda.
Nimewapa zezeta, nimewapa hadi mke wangu, lakini bado tu. Na kwa nini mpaka G yeye ndo auwe? Mimi sina ua. Kwa nini kinachohitajika si damu?
Kila kitu na masharti yake. Kwa kuwa tuliingia makubaliano wote, kwa hiyo lazima G auwe kwa mkono wake, kwa sababu hata yeye yupo kwenye mkoba.
Mmeniulia tu mume wangu bure bila hata kosa.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hakuna atakayebaki kati yetu mume wangu. Hakuna. Hakuna atakayebaki kati yetu mume wangu. Hakuna.
Ashhadu la.
Tafuta atakayekupenda.
Sawa. Nisikize binti. Sema ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu an la
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ameshafariki tayari.
Mwisho ubaya huwa na aibu kubwa sana. Mungu ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake. Tusiabudu chochote katika dunia hii zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kulitamka jina lake. Hakuna nafasi ya shetani, hakuna nafasi ya ibilisi, hakuna nafasi ya majini, hakuna nafasi ya wachawi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikupa nafasi ya uhai, basi nawe onyesha uhai wako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya mienendo yote Mwenyezi Mungu anayoitaka. Mwisho wa ubaya huwa ni aibu kubwa sana. Tutafute mwisho mwema. Alamsika, alamsika.